Siku nyingine tena mtazamaji wa King Soloko TV tumeweza kukutana na leo hii niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili Neema Boniface ambaye ataweza kuzungumzia kuhusiana na kazi yake ambayo anaifanya, na langu jina ni mimi Betha Byabato. Karibu. Neema, habari?
Salama kabisa.
Unajihusisha na uimbaji wa nyimbo za Injili, na hii kazi ya kwanza kuimba nyimbo za Injili ulianza kuimba mwaka gani?
Kuimba nimeanza mwaka 2020. Ndipo nimeanza kuimba nyimbo za Injili. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado naendelea.
2020. Je, ni kitu gani ambacho kilichokuvutia hasa mpaka ukaanza kuimba uimbaji wa nyimbo za Injili?
Ukweli mimi toka nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana kuimba nyimbo za Injili, na mpaka nilipofika hatua ambayo niliamua mwenyewe sasa kuanza ni 2020. Lakini toka nikiwa mdogo kile kitu nilikuwa nacho moyoni. Ina maana ilikuwa bado ni wakati tu wa kufika.
Kuna mwimbaji yeyote ambaye wa Injili ambaye amekuvutia? Maana kuna mwingine anakuwa anafanya kitu anasema msanii fulani mimi ndo amenivutia. Kwako wewe nani aliyokuvutia?
Kwa mimi waimbaji wengi ninawapenda. Ninawapenda waimbaji wengi wa gospel. Yaani siwezi kutaja ni fulani kwa sababu ni wengi. Ni wengi ninaowapenda.
Mfano.
Mfano, mtu ninayempenda sana mimi wa gospel ananibariki sana. Wapo wengi, naweza ungenipa nafasi nikataja hata watatu. Maana nikitaja mmoja itakuwa nimependelea sana. Mfano mimi nampenda Martha Baraka, nampenda pia Rosemuhando, na kwa upande wa kiume Sifaeli Mwabuka pia ananibariki sana.
Kuna baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakiandikiwa nyimbo, wengine wanakuwa wanaandika wenyewe. Kwako wewe ni wewe unaandikiwa unaandika?
Kwa mimi naandika mwenyewe nyimbo zangu nyingi. Nyimbo zangu mimi napenda niandike mwenyewe kwa sababu nikiandikiwa sitakuwa na zile hisia za kutoka moyoni kuimba. Ila mimi napenda kuandika mwenyewe na namshukuru Mungu kwa kweli. Toka nimeanza kuimba sijawahi kuandikiwa nyimbo, huwaga naandika mwenyewe tu. Na namuomba Mungu iwe hivyo tu, nisiandikiwe.
Tarehe 22 ya mwezi huu wa 9 umeweza kutoa wimbo wako mpya ambao inaitwa Maisha ni Fumbo. Ni kitu gani hasa ambacho kilichokusukuma mpaka ukatoa wimbo namna ambayo unasema maisha ni fumbo, binadamu hawezi kulifumbua?
Kwa kweli ni story ndefu, maana maisha kweli ni fumbo. Kuna watu wamekuwa wakidhihaki watu, kuna watu wamekuwa wakinyanyasa watu wasipojua kwamba maisha ni fumbo, kwamba hatuwezi kulifumbua. Anayeweza kulifumbua ni Mungu, kwa sababu unakuta mtu anaweza pengine labda yeye ametangulia, we bado upo nyuma, akawa anakudhihaki kwa sababu bado upo chini. Ila unapokuja kuinuka inakuwa maisha ni fumbo, kwa maana hata yeye hategemei kile ambacho kimetokea. Yaani ghafla tu, maana tunaambiwa hatujui fikra za Mungu. Waweza ukawa unafanya kitu kibaya kwa mwenzako ukiwa unajua kwamba labda wewe utazidi kuendelea, yeye atabaki alipo, bila kujua kwamba Mungu ni Mungu ambaye hachunguziki, ni Mungu ambaye anatenda mambo ya ajabu. Kama hivyo unaona maisha ni fumbo imeweza kutoka. Hakuna mtu aliweza kutegemea labda kama Neema anaweza akafanya video, ama Neema anaweza akafanya maisha ni fumbo, ama Neema anaweza akafanya kitu kinaeleweka. Ni hivyo imekuwa maisha ni fumbo, hatuwezi kulifumbua, atabaki tu Mungu peke yake.
Shukrani. Na kwa mashabiki zako mapokeo wameyapokeaje tangu tarehe 22 ambayo juzi na leo tarehe 24? Mashabiki zako wameweza kupokeaje huu hapa wimbo wako mpya?
Namshukuru Mungu sana, mashabiki zangu wameweza kupokea vizuri sana na wameipenda sana na watarajie vitu vizuri zaidi. Japo kuna wengine wananidodosa, wananiambia mbona kama tunasikia sauti ya Martha kwenye huo wimbo. Nawaambia hiyo sauti sio ya Martha, hiyo sauti ni ya kwangu. Ni vile tu Mungu amenitumia kufanya ile maisha ni fumbo. Amenitumia tu hivyo, lakini ile nyimbo sio ya Martha, ile nyimbo nimeandika mwenyewe na nimeimba mwenyewe. Kwa hiyo mashabiki zangu watarajie kupata vitu vizuri, na namshukuru Mungu pia kazi imepokelewa vizuri, imepokelewa vizuri kabisa.
Kazi mpya tuitegemee lini?
Kwa kweli kazi mpya inakuja hivi soon, nahisi nitafanya tena video nyingine. Kuna kazi zipo nyingi, yani mwaka huu niliwaahidi kwamba nitafanya kazi nyingi, na namshukuru Mungu kwa kunipa kibali. Mwaka huu nataka niachie tena video nyingine ya pili ambayo inaitwa Amenikumbuka Mungu. Ni kweli Mungu amenikumbuka, kwa maana jana sikuwa hivi nilivyo leo. Yaani jana yangu ilikuwa tofauti na leo ilivyokuwa. Kwa hiyo watarajie tu vitu vizuri vinakuja, na ni vitu vizuri zaidi. Mwaka huu nitafanya vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo watarajie vitu vizuri sana kutoka kwangu.
Kila kazi imekuwa na changamoto, na wewe kama mwimbaji wa Injili, changamoto gani ambazo unakuwa unazipitia ambapo ukiwa unataka kufanya kazi yako?
Changamoto ni nyingi sana, changamoto ni nyingi. Tunakutana na changamoto nyingi. Sana sisi waimbaji wa kike tuna changamoto nyingi sana. Lakini inatakiwa tu uwe jasiri na uweze kumuomba Mungu pia kuziepuka hizi changamoto. Kwa maana unaweza ukakutana na changamoto hata studio. Hata hawa madirector wanatupa changamoto nyingi, lakini ni kumuomba tu Mungu akupe mtu sahihi wa kufanya naye kazi ili uweze kuziepuka. Hazikwepeki, zipo nyingi hazikwepeki. Lakini ni kumuomba tu Mungu aweze kutuepusha nazo. Kwa maana najua kwamba mtu kama umeinuliwa changamoto zinakuwa ni chache, lakini kama mtu unachipukia changamoto waga zipo nyingi sana. Lakini pia mimi namshukuru Mungu kwa sasa hivi changamoto zile zimepungua, zile za mwanzo. Yaani maana hiyo Mungu anazidi kutengeneza njia. Changamoto nilizokuwa nazo mwanzo na sasa hivi ni tofauti kabisa.
Tofauti kabisa. Na nje na kufanya mziki wa Injili, ni kitu gani ambacho umekuwa unajihusisha nacho? Maana kuna baadhi ya wasanii wanakuwa wanafanya kazi ya mziki na wengine wanakuwa wanafanya hivi. Kwako wewe nje na huu mziki wa Injili, ni kitu gani ambacho unajihusisha nacho?
Mimi nje na mziki, mimi ni mfanyabiashara, ni mjasiriamali. Ninafanya biashara za aina nyingi ambazo nazifanya. Ni hivyo, maana bado wakati bado, ina maana sasa hivi bado nategemea vitega uchumi vingi, lakini wakati ukifika wa Mungu kila kitu kitakaa sawa.
Hakika kila kitu kitakaa sawa. Mtazamaji, huyo ni Neema Boniface ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ameweza kuzungumzia mengi ambayo anafanya na kuhusiana na uimbaji wake wa nyimbo za Injili. Hasa kabisa ambalo ameweza kuligusia ni kuhusiana na wimbo wake mpya, kazi yake mpya ambayo ameweza kuiachia tarehe 22 ya mwezi huu wa 9, na wimbo ukiitwa Maisha ni Fumbo. Tupe akapela kidogo kuhusu hapo wimbo wako mpya ambao ni Maisha ni Fumbo. Karibu.
Maisha ni fumbo, hatuwezi kulifumbua. Maisha ni fumbo, hatuwezi kulifumbua. Anayeweza kulifumbua ni Mungu mwenyewe. Anayeweza kulifumbua ni Mungu mwenyewe. Asanteni sana.
Huu wimbo binafsi mimi nimeupenda hapo unaposema maisha ni fumbo, binadamu hawezi kufungua, anaweza kulifungua ni Mungu mwenyewe. Kazi nzuri, hongera kwa hilo.
Amina, asante sana, namshukuru Mungu.
Langu jina ni mimi Betha Byabato, nilikuongozea mahojiano haya mwanzo mpaka mwisho.
King Soloko TV, ulipo tupo.